Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wameamua kuweka wazi kabisa mahusiano yao.
Nani anayo drive?
Mtu driver
Okay. Kwa tunakula burudani.
huku nyuma ya gari, driver kuwa makini na barabara.
Yeah, wapo nyuma. Hii inaitwa Kifaransa la famele. Yani familia. Le famele. Hatari sana, mambo ni moto.
Hamisa Mobetto anazidi kuwachoma watu.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa Zari anasema yeye ana pesa.
Yeah, I got a lot of money. I got a lot of king.
Huyu yeye anasema yeye ni tajiri wa mahaba.
Japo sijazaliwa Tanga na kujifanya najua, nimezaliwa Mwanza, Mondi nimemchukua. Yaani hapo ni moto. Aisee, ni hatari sana.
Kwamba Zari ni tajiri wa mapesa, Hamisa Mobetto yeye ni tajiri wa mahaba.
Yeah, anajiita.
Alafu kitu kimoja ambacho nishawahi kukisikia kwamba hata kama Diamond hatakuja kumwoa Hamisa, lakini hawezi kumwacha Hamisa.
Okay. Hawataachana. Sio leo, sio kesho, sio mtondogo.
Yaani atabaki hivyo hivyo, yani nafasi yake ni hiyo hiyo.
Ipo. Kwa hata
Nafasi yake ni hiyo hiyo. Hutosikia Hamisa kaolewa.
Anaweza kaolewa huenda, lakini hata anayemuoa atakuwa na wasiwasi. Tatizo amezaa na Diamond, bora ingawa tuna Majizo peke yake. Majizo yeye ni mtu ambaye ni humble, mtu ambaye hana matukio. Majizo yeye ni ya Majizo yani sio mtu wa vile yani.
Ila Diamond ukisikia tu bwana Hamisa njoo nakuhitaji sehemu fulani, alafu mke wako ndo Hamisa sasa anakuaga anakuambia baby nani Diamond, amuite na Diamond, anasema Nasibu
Diamond yule. Diamond nani? Nasibu nani? Si Baba Dylan.
Baba Dylan afanyaje?
Kwani amefanyaje? Amefanyaje? Pressure inaanza kupanda.
Ameniambia eti ndiko naye pale yuko kwenye ile hoteli ya nanili, eti akanipa hela matumizi ya watoto.
Anataka nimpe hela.
Kwani mke wangu mimi hela ambazo nakupatia kweli hazitoshi? Amna, ada inatakiwa ada milioni 5.
Sasa lazima una pressure.
Anaenda kunipa pale kwenye ile hoteli, ameniambia niende kule. Unaanza kuwaza sasa Diamond.
Unaweza kuwaza mbali sana. Sema sasa hapa huyu Diamond alafu mmoja
Ala, unamuuliza unaenda dakika ngapi?
Just one hour tuna unakuta ni jeuri sasa hata ongee kwa sababu mwanamke akiwa na Aisha date na star na yule star bado anafanya communication naye, usitegemee atakuwa humble kwa mume wake.
Labda ukiwa vizuri mfukoni, anakuheshimu.
Lakini sasa uwe vizuri unamzidi yule mwanaume aliyempigia simu. Yani kama kapigwa na Diamond, wewe leo uwe vizuri unamzidi Diamond pesa.
Hamna, hata kama ukiwa vizuri umzidi, bado unaweza kumwambia basi mimi yes, hawezi kuolewa na Diamond.
Sasa kwa yani unajua kwa sometimes mwanamke afia hapa, sasa niolewe nini na watoto na nini, hasa hata kizingua whatever itakavyokuwa, Diamond anipaga hela, Diamond akani top up, Diamond ni nini nikitaka nifanye. Sasa ni hivi, mimi naenda, Diamond akanipigia simu just kama 2 hours au 3 hours itakuwa nimesharudi. Mke wangu kweli masaa yote unaenda kuongea na mtu, unaenda kuchukua tu ya matumizi ya mtoto 3 hours.
Sasa nitafika nimnyakue kama kichaa.
Ko nifike tu nimwambie naomba hela. Si lazima uanze kupiga naye story kwanza kidogo, mara mnakumbushia mambo gani? Nini unaniambia nini? Wewe ukamwambia afu kicheki mtoto ni mzuri, mume wangu narudi just 2 hours nageuka.
Alafu hapo kipindi anaongea na wewe hivyo, yuko kwenye kioo.
Yeah, anajitengeneza. Au fanya hivi, sasa fanya hivi, unaonekana wewe una wivu sana. Basi kan drop pale kwa Diamond afu uondoke. Ni drive mpaka kwa Diamond afu tumeza una drop, unakuja unaondoka. Sasa yani mimi niende kwa mwanaume mwingine nikupeleke kwa mwanaume mimi tuonekana mwanamke hivi unanichukuliaje? Sasa yule ni Diamond mume wangu. Sasa Diamond, just imagine that's a diamond, eh? Lazima akate moto. Ni hatari.
Hapo ndo ukisikia kwamba unanipanda kichwani.
Ndo hapo. Yaani hapo sio yaani unaniga na miguu shingoni. Yaani hapo ndo jue ni hatari. Sasa muda wote mtu anakata kamba. That's the diamond. Alafu unajua Diamond naye mtu fulani mbwaga. Diamond kabla hata marehemu Ivan hajafariki, ashawahi kusikia, alishawahi kumsikia anafanya interview na Millard Ayo, akasema kwamba
Kwamba anatembea.
anasemaje? Unajua ni kwa kule walimuuliza vipi mume wake ulipokuwa kwenda Uganda kule hakuna labda hata nini, labda hata karibu sio Uganda, kwamba Nifika pale nini na mabodyguard na nini, ya maskini wa Mungu yuko peke yake.
Ilikuwa Uganda au South Africa?
Yaani wewe unachukulia gani poa sana hata kama hapo maskini wa Mungu afu yuko peke yake tu yani.
Eti maskini wa Mungu yuko pete.
Yeye mwanamfanya anamuona kama yani ni jamaa fulani, yani inaweza ni nyamwezi. Ni Chanel iko pale, maskini wa Mungu yuko peke yake. Yaani anamhurumia. Wakati jamaa kipindi kile jamaa alikuwa na pesa nyingi sana.
Kwa
Don Ivan alikuwa na pesa nyingi, lakini Diamond anaona kama vile kama mtu kadogo.
ya
Diamond akiamua kuchafua na kuchafua. Kwa hiyo hata mtu yote ambaye mnyonge, niko pale nimevimba na mabodyguard, najua Diamond afu noa meno, niko pale na mabodyguard zangu napita nini, maskini wa Mungu afu yeye mwenyewe yuko peke yake.
Yaani hakutaka kuonekana mnyonge.
Nikasema acha tu apite. Kwa hiyo kiasi kwamba Diamond akawa anamaanisha kwamba angejichanganya tu Marehemu Don Ivan kusema kwamba dogo njoo umemchukulia mke wangu, maana yake angepigwa vibaya sana. Yaani hicho kana maanisha Diamond maskini wa Mungu alikuwa peke yake. Sasa Mondi ana shida yani, hapo ana mabodyguard.
Kwamba ana shida.
Sasa leo hii si Hamisa ndo aolewe, si awe na mwanamume mwingine na si Hamisi mchana mbao, alafu ndo aanze kuleta si nini nini, eti kwamba eti nimempigia yule kwanza.
Aolewe sijui na Hamisi.
Wale wote hayo mikono juu, wale wote ambao mmeshazana, wanaume wote ambao mmeshazana wanawake pembeni, afu wameolewa na wanaume ambao wana hela, nyosha mikono juu, kushoto kulia, kushoto, tin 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 tin. Sasa pia lazima aseme, Diamond anapiga majungu kweli kwa jukwaa mimi, kwa sababu ana pesa. Kina Bobo wenyewe walilia, Bobo twende landi, Bobo twende landi. Jamaa mtu anajiamini, ana pesa, unafanyeje sasa? Lazima ukubali. Kwa hiyo umeamua kuonyesha mahaba.
Wameamua kuonesha mahaba Hamisa Mobetto pamoja na Diamond.
Yaani hiyo ni familia sasa yani.
Kweli Diamond hachomoi kwa katoto.
Hawezi akamwacha, sio leo sio kesho. Sio leo sio kesho, sio mtondogoo.
Yesu, unaona wengine wanakuja, akina Zari waliondoka, kenye bado kapo tu.
Yupo pale pale.
Tanasha akaja akaondoka, kenye yeye yuko, alafu yuko kwenye nafasi yake ile ile.
Yaani yeye yule yeye hajawahi. Yaani uzuri ni kwamba wale wote ambao wameondoka, tunajua washawahi kuishi na Diamond. Yeye hajawahi kuishi na Diamond.
Kuishi na Diamond, hamna picha pamoja,
Hakuna picha ya pamoja, ila si unaweza kuona video. Kwa hakuna picha ya pamoja Mondi na Hamisa, ila si ni video.
video.
Yaani ni video mwanzo mwisho. Ndio unajua kwamba hawa watu hawezi kuachana leo. Yeye yupo kwenye nafasi yake, mimi nilikuwa kwangu toka zamani, Diamond alinikuta nikiwa kwangu, tukakutana, tukabeba mpaka mimba, nimejifungua nikiwa kwangu, sijawahi kwenda kuishi kwake, mpaka sisi tunakutana hivyo hivyo. Kwa sio wa kuachana leo sio kesho. Kwani niachane mimi na Diamond, kwani tushawahi kuoana? Sasa hivyo tu yani tupo tu kama tulivyokuaga mwanzoni. Tupo tu, amekuja Zari nipo naye, amejileta Tanasha nipo naye. Yaani atakuja mwingine si nyawe nipo naye.
Atakuja Strawberry.
Kwa hiyo ni wenyewe kenye kapo nafasi yake. Akajaolewa, kapo na biashara zake, kanatangaza madila yake,
Diamond anaenda kununua
anakachangia. Oh, Hamisa, kuna show nataka niende nichekie suti nini nzuri, na kwenye event fulani nataka niende London.
hivi, anamuuzia au anampa bure.
Anamuzia. Sasa sikia alisema kwamba ni tena yeye nampiga kwa bei kubwa sana kwa sababu ni baba watoto wangu. So si kwamba hivi hiyo suti hivi umemshonea shilingi ngapi? Akasema nilimpiga bei japokuwa kwa wengine ziko tofauti, lakini kwa sababu ni Diamond nikampiga bei kubwa sana. Umeona, na yeye alilizia.
Na kesho tena Diamond hata kama Hamisa amesema kwamba nilimpiga bei kubwa, kesho anasema niletee tena nyingine.
Anarudi. Anani kwa sababu anakuambia Diamond ni mtu ambaye ananishauri kuhusu biashara, ananishauri kuhusu maisha, ananichangia, anafanya. Kwa na hata kama nikikwama kwenye mawazo nampigia simu, namwambia hapa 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 hapa, ananiambia fanya kile kile.
Hamisa achane na huyu jamaa.
Wale wanapendana, wale wote, sisi tunaongea tu, si watu mtandaoni, Hamisa, Zari, yule mtoto ndo cheki hapo hapo kwenye ndinga. Driver na drive, alafu mambo yanaendelea kama kawaida. Mtoto anasikiza yope.
Bwana, ndo hivyo. Sisi tumekusogezea hiyo. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.